Kutoka kwetu tunalo la kutokea kwenye kamati ya nidhamu ya TFF ambayo ilikutana Jumamosi ya Februari 10 ambako ilijadili mashauri mbalimbali katika mechi za ligi daraja la kwanza, lakini pia katika mechi za ligi kuu. Na moja kati ya mashauri ambayo yalijadiliwa kwenye kamati ya nidhamu ni pamoja na lile ambalo linahusiana na malalamiko dhidi ya wachezaji 7 wa Transcamp, shauri ambalo lilihudhuriwa na mchezaji mmoja tu, Mohamed Suleiman Usi. Mchezaji Mohamed Suleiman Usi yeye alituhumiwa kwa kosa la utovu wa nidhamu kwenye mechi namba 48 ya kundi C katika ligi daraja la kwanza Tanzania bara, ambayo tayari imekwisha malizika, na kosa lenyewe ni utovu wa nidhamu kutaka kumpiga mwamuzi, kitu ambacho ni kinyume na ibara ya 50 kifungu kidogo cha kwanza, kifungu kidogo cha pili na kifungu kidogo cha 5 cha katiba ya TFF toleo la 2015. Kamati ilipitia ripoti ya kamishna wa mechi ambayo pamoja na kuwataja wachezaji wengine, lakini pia ilimgusa moja kwa moja Mohamed Suleiman Usi akiwa amevaa jezi namba 14 katika mchezo huo. Lakini pia alitajwa kwenye ripoti ya mwamuzi ambayo naye aliandika kwamba Mohamed Suleiman Usi alitaka kumpiga mwamuzi msaidizi namba 2 katika mchezo huo. Baada ya kupitia ripoti, kamati imejiridhisha kuwa mchezaji Mohamed Suleiman Usi alitaka kumpiga mwamuzi kinyume na kanuni ya 36 ya ligi daraja la kwanza na kinyume na ibara ya 50 kifungu kidogo cha kwanza, kifungu kidogo cha pili na kifungu kidogo cha 5 cha katiba ya TFF toleo la 2015. Kamati imemwadhibu Mohamed Suleiman Usi adhabu ya kukosa michezo mitatu na ikiwa ni pamoja na faini ya shilingi 300,000, na hiyo ni kwa mujibu wa kanuni ya 37 kifungu kidogo cha 7 na kanuni ya 37 kifungu kidogo cha pili cha kanuni za ligi daraja la kwanza. Lakini kamati ya nidhamu pia ilisikiliza shauri lingine ambalo lilifika kwenye kamati hiyo ambalo lilihusiana na mchezaji wa timu ya Kagera Sugar Juma Nyosso katika mchezo namba 112 ambao uliwakutanisha Kagera Sugar dhidi ya Simba, mchezo ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Kaitaba. Juma Nyosso alituhumiwa kumpiga shabiki baada ya kumalizika kwa mchezo huo kinyume cha kanuni ya 36 ya ligi kuu ambayo inazungumzia uchezaji wa kiungwana, lakini pia kinyume na ibara ya 50 kifungu kidogo cha kwanza, kifungu kidogo cha pili na kifungu kidogo cha 5 cha katiba ya TFF toleo la 2015. Kamati ilipitia ripoti ya kamishna wa mechi ambayo ilielezea tukio hilo kwamba baada ya mchezo huo Nyosso alionekana akipishana na shabiki ambaye alikuwa amebeba vuvuzela na baadaye Nyosso akaonekana akimpiga kwa kutumia kiatu mchezaji shabiki huyo kabla ya baadaye kumuinamisha na kumpiga kwa kutumia goti lake mpaka pale ambako polisi waliingilia kati kuweza kumwokoa shabiki huyo ambaye alipata huduma kwenye gari la huduma ya kwanza, wakati Nyosso akiwa ameshikiliwa na jeshi la polisi. Nyosso alikuwepo kwenye kikao hicho, alihudhuria na utetezi wake alikataa kufanya kitendo hicho akisema kwamba kweli alikutana na shabiki lakini aliishia kumkunja tu na hakumpiga. Lakini kamati kupitia ripoti ya kamishna wa mchezo huo imemtia hatiani Juma Nyosso kupitia kanuni ya 36 kanuni ya ligi kuu na ibara ile ya 50 kifungu kidogo cha kwanza, kifungu kidogo cha pili na kifungu kidogo cha 5 cha katiba ya TFF toleo la 2015. Na kamati imetoa adhabu kwa Juma Nyosso ambaye pia kabla ya hayo yote kuna rekodi yake pia ambayo ilifika kwenye kamati ambayo inaonyesha kwamba huko nyuma Juma Nyosso tayari pia alikwisha fanya vitendo vya utovu wa nidhamu. Kwa hivyo basi kamati imemwadhibu Nyosso kukosa michezo mitano pamoja na faini ya shilingi milioni 1. Na hiyo ni kwa mujibu wa kifungu cha 37 kifungu kidogo cha 10 cha kanuni za ligi kuu.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu Johni. Miaka mingi imepita, lakini Johni ni yule yule. Niliona jamaa fulani hivi sikuwaelewa, wakikodolea pesa zangu, nikaziweka sawa.
Mambo vipi?
Kwa shauku ya kuonana, nafikiri John alisahau kuongeza mafuta. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Ndipo nikashtua mgongo. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Tukaingia famasi kupata dawa. Najiandaa kulipa tu, ila tena.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu. Nilidhani mimi ndio mjanja.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.